Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi amesema kuwa atashirikiana na jeshi la polisi nchini Tanzania kutoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa mtu atakayefanikisha kukamatwa kwa mtu aliyemkata mkono Mungu Mugasa, mwanamke mwenye albinism katika kijiji cha Buhekela, wilaya ya Igunga mkoani Tabora hivi karibuni, pamoja na kumuua mume wa mama huyo. Dr. Mengi ameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akiongea na vyombo vya habari na kulitaka jeshi la polisi nchini na mkoani Tabora kuchukua hatua za haraka za kuhakikisha kuwa waliotekeleza mauaji ya mume wa Mungu Mugasa na kumkata mkono wake wanakamatwa mara moja. Aidha, Dr. Mengi amesema kuwa IPP itachukua jukumu la kuwasaidia kuwasomesha watoto wawili wa Mungu Mugasa kutokana na kuuawa kwa baba yao mzazi na mama yao kukatwa mkono.
Na mganga ashughulikiwe kikamilifu, na mganga aseme alitumwa na nani, ili tukomeshe uhalifu huu. Naomba sana sana, naomba sana jeshi la polisi Tabora lichukua hatua kali iwezekanavyo, washikwe, wapelekwe mahakamani, na mahakama iwape adhabu kali iwezekanavyo, ili anayetumwa kukata mkono wa wenye ulemavu wa ngozi apate shida kubwa, achukuliwe hatua kali sana.
Wakati huo huo, mashirika na taasisi mbalimbali za kutetea haki za binadamu nchini Tanzania ikiwa ni pamoja na Chama cha Albino Tanzania TAS, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC, taasisi ya Under the Same Sun UTSS pamoja na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka sasa, wala sio kuishia kukemea huku mauaji ya watu wenye albinism yakiendelea. Mashirika na taasisi hizo zimetoa tamko hilo leo la pamoja jijini Dar es Salaam kutokana na kuendelea kushamiri kwa vitendo vya mauaji bila hatua za wazi kuchukuliwa na mamlaka husika.
Tunaimba Tanzania, Tanzania, nchi yetu twaipenda, nchi ya amani. Watu wengi wanaikimbilia kwa sababu ni ya amani. Lakini sisi watu wenye albinism tukiimba huu wimbo, wakati mwingine huwa machozi yanatoka, naona kama tunaongopa.
Sidhani polisi wanatakiwa kuombwa. Polisi wanatakiwa kupewa amri ya kufanya hiyo vitu haraka sana, kwa sababu ndio wenye hii dhamana. Na kama tulivyosema habari ya huyu mwana rais wetu ambaye ndio mkuu wa majeshi yote, kama alivyounda kikosi na operation Tokomeza, atoe na yeye sasa hivi kikosi kitakachokuwa na ulinzi maalum. Kwa njia yoyote hatuwezi kuendelea kupoteza watu kwa sampuli hii na watu kuishi kwenye hofu.
Tunamwomba rais wetu atoe idhini ya utekelezaji wa hukumu zilizotolewa kwa mahakama kwa watu washtakiwa waliopatikana na hatia kufanya unyama huu wa watu wenye albinism. Sanjari na hilo, tunamwomba Mheshimiwa Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete kufanya kila awezalo kuharakisha kesi za mauaji na ukataji wa viungo uliofanywa kwa watu wenye albinism.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Habari Tanzania MCT limesema kuwa mbali na kusikia lawama mbalimbali zinazotolewa na viongozi wa Bunge Maalum la Katiba la kuvilaumu vyombo mbalimbali vya habari kuwa vinaripoti visivyo habari za bunge hilo, wao hawana malalamiko yoyote yaliyofikishwa kimaandishi kwao na hawalioni kama swala hilo lipo. MCT imeeleza hayo leo jijini Dar es Salaam kupitia kwa kaimu katibu mtendaji wake John Mireny, ikiwa ni moja ya majibu ya maswali yaliyoulizwa na waandishi wa habari wakati MCT ikieleza kuruhusu kutumika kwa mitaala ya kufundishia kwa baadhi ya vyuo vya uandishi wa habari hapa nchini.
Tathmini yake ya ujumla ni kwamba vyombo vya habari, magazeti, redio na television vimejitahidi kufahamisha umma mwenendo mzima wa mchakato wa kubadilisha katiba na vile vile mwenendo wa Baraza Maalum la Katiba.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.
Habari wa dharura na mbele.